Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai amefanya uteuzi wa wajumbe wa kamati ya kudumu za Bunge tayari kwa kuanza kazi za vikao vya kamati vitakavyodumu kwa wiki mbili kuanzia Januari 18 hadi 31 jijini Dodoma kabla ya kuanza rasmi kwa mkutano wa pili wa Bunge la 12 Februari 2 mwaka huu. Mwanahabari wetu Michael Msilo anayo taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa bungeni jijini Dodoma na kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa, imeeleza kuwa Mheshimiwa Ndugai amefanya uteuzi wa kamati hizo kwa mujibu wa ibara ya 96 ya katiba ya mwaka 1977 ambayo imelipa bunge mamlaka uhalali wa kuunda kamati za bunge za namna mbalimbali kadri itakavyoona inafaa kwa ajili ya utekelezaji bora wa madaraka yake. Taarifa hiyo imeeleza wajumbe wa kila kamati wanawajibika kuchagua mwenyekiti na makamu mwenyekiti kwa mujibu wa kanuni hiyo ya 135 ya kanuni za kudumu za bunge. Kamati zilizoundwa ni pamoja na kamati ya kudumu ya bunge ya viwanda, biashara na mazingira, katiba na sheria, mambo ya nje, ulinzi na usalama, utawala na serikali za mitaa, huduma na maendeleo ya jamii, ardhi, maliasili na utalii, kilimo, mifugo na maji. Nyingine zilizoundwa ni miundombinu, nishati na madini, bajeti, hesabu za serikali PAC, hesabu za serikali za mitaa LAC, uwekezaji na mitaji ya umma PIC na sheria ndogo. Kamati hizo mbali na shughuli ya uchaguzi wenye viti na makamu, pia kamati ya kudumu ya bajeti inatarajia kupokea na kujadili mapendekezo ya mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano 2021 2022, 2025 2026, mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa ya mwaka mmoja 2021 2022. Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Michael Msilo, ITV.